Bi Waridi amesema Chama cha Mapinduzi kimesikitishwa na mafuriko hayo na kuwataka walioathirika kuwa na uvumilivu, huku serikali ikiwatafutia msaada wa kuwafariji na kurejea katika hali yao ya maisha ya kawaida. Aidha, amewashauri wananchi kuachana na tabia ya kujenga kiholela hasa katika maeneo yasiyopimwa kisheria na mabondeni, pamoja na kudumisha usafi ili kukabiliana na maradhi ya kipindupindu.
Na sisi tumeona tuje kuchangia ili muweze na nyinyi kutumia hivi vitu kwa shughuli zilizokusudiwa. Na kubwa zaidi tuwaombe wenzetu ambao wanajenga ndani ya mabonde, lakini na katika sehemu ambazo hatarishi. Na jana tumeambiwa na mamlaka hali ya hewa kwa kuwa mvua Zanzibar ipo.
Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Ndugu Joseph Abdalla Meza, amezitaka taasisi nyingine kuiga mfano kama huo, kwani afisi yake ipo tayari kupokea misaada kwa kuwasaidia wananchi wote waliofikwa na maafa hayo.
Rafiki lakini ni ndugu, kwa sababu kama tunavyojua Chama cha Mapinduzi ndio ambacho kina jukumu kubwa la kuisimamia serikali sasa hivi. Kwa hivyo kama mmejitokeza kwa shughuli zenu mkaacha hizo mkasema basi kusanye tuhakikishe kwa wananchi wetu nao wanaishi kwa salama, tunawashukuru sana.
Naye daktari dhamana wa kambi ya kipindupindu ya Chumbuni, Ndugu Ramadhan Mikidadi, amesema hali ya upokeaji wa wagonjwa hivi sasa imeanza kupungua na kutoa wito kwa jamii kufuata maelekezo wanayopatiwa pamoja na kutumia maji safi na salama. Kambi ya kipindupindu ya Chumbuni imeanza tarehe 24 mwezi Septemba. Hadi sasa imeshahudumia wagonjwa 2026. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.